Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Amena. Tusimamie kwanza hapo. Hapa tunasoma kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wake wa kwanza.
Awa totangi na Yohane chapitre 3 verset 1
Tunasimamia 12.
tina 12.
Hiki ni kitabu ambacho Yohana ameweza kukiandika.
Oyo eza buku oyo Yohana akomaki.
Yohana ambaye tunamjua kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu,
Yohana oyo toyebaki azalaki moko na kati ya batoma ya Yesu.
ni mtu ambaye aliweza kuandika barua hii ya kwanza.
Ye nde moto akomaki mokanda ya liboso.
Aliandika kwanza kitabu cha Yohana Mtakatifu na akaandika barua tatu.
Nde akomaki mokanda oyo ya Yohana Mosantu, mpe na nsima na yango akomaki
Nyinyi ambao mlikuwa hapa mwiki zilizopita tuliongea sana juu ya Yohana tena hapa.
esika misato. Bino oyo bozalaki na veillée ya butu, tosolaki mingi mpona Jean.
Tukasema kwamba yeye alikuwa ni rafiki ya Yesu kabisa.
Tolobaki ye azalaki moninga malamu ya Yesu Kristo.
Na alikuwa anakijishuhudia yeye kwamba kabisa ni rafiki wa karibu ya Yesu.
Ye moko abandaki koloba ye azalaki moninga ya pembeni, ya penepene na Yesu Kristo.
Kwa sababu alikuwa na Yesu kabisa kwenye kila siri alikuwa anaijua.
Mpona na secret nyonso oyo ya Yesu Kristo ye abandaki koyeba yango.
Na ndiyo maana alijiita rafiki wa Yesu.
Yango wana amibengaki moninga ya Yesu.
Labda na wewe ni rafiki ya Yesu, sema amina.
Ntango mosusu yo mpe oza moninga ya Yesu, loba amen.
Kwa sababu kama mtu ni rafiki wa Yesu,
Soki moto aza moninga ya Yezu,
kuna mambo mengi mnaongea na yeye
paza makambo ebele bosolaka elongo na ye,
na nakufunulia siri kwa sababu wewe ni rafiki.
mpe akofongola yo polele polele nyonso mpo yo oza moninga na ye.
Mtu hawezi kumwambia mtu siri yake ya ndani kama si rafiki.
Mutu akoki koyebisa mutu ba secret oyo ya kati soki aza moninga te.
Ni lazima uwe rafiki yangu mbele nikwambie siri yangu.
Avant nayebisa yo ba secret, il faut ozala moninga oyo vraiment oyo ya motema.
Kama wewe si rafiki yangu, siamini kwamba naweza nikakuibia siri yangu.
Soki oza moninga na ngai ya motema te, nandimi te soki nakoki koyebisa yo secret na nga.
Huyu Yohana
Yango wana Yohane
alikuwa akijiita rafiki wa Yesu
abandaki komibenga moninga Yezu
sababu alijua siri nyingi sana.
mpo ayebaki ba secret ebele.
Sasa hapa tutaongelea sana juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Nikodemu.
Awa tokolobela lelo mpo na Nikodeme.
Na neno la ambalo tutaongelea sana linasema kwamba je, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Teme na biso eza ndenge nini moto akoki kobotama asi akomi paka.
Je, ninaweza tena kuzaliwa na kama jinsi nilivyokuwa na kipara hivi, naweza tena kuzaliwa mara ya pili?
Ndenge naza paka, nakoki kobotama lisusu, bakoki kobota nga lisusu?
Je, ninaweza tena kuingia katika tumbu ya mama yangu nikazaliwa tena mara ya pili?
Nakoki kokota na kati ya libumu ya mama na nga kobotama mbala mibale?
Hili ni suala ambalo Nikodemu alikuwa nalo.
Nde motuna oyo Nikodemo atunaki Yezu.
Nikodemu alikuwa ni Myahudi,
Nikodemo azalaki Yuda,
yaani mkuu kabisa, mwakuu wa Wayahudi ambao walikuwa nao wakati huo wa zamani.
oyo shefu monene ya bafarisien oyo bazalaki na bango na kala.
Walikuwa watu 70, wakati huo walikuwa na watu wakuu 71, 71.
Ere wana bazalaki na bato 71 oyo bazalaki bakonzi na mboka na bango.
Yaani pale walikuwa kama wachukua mahakama,
Siko ere bakozwa ekateli,
wakichukua mahakama na kusema kwamba wewe siku ya leo utafungwa kifo cha maisha, na ni hivyo.
soki bakateli yo liwa nde eza bongo.
Sasa Nikodemu na yeye alikuwa watu kabisa wakuu ambao walikuwa wanasimamia hiyo wakati.
Siko Nikodeme ye mpe azalaki na kati ya bato oyo bazalaki kokata makambo ere wana.
Sasa Nikodemu alisikia sana habari za Yesu Kristo.
Nikodemo ayokaki sango mingi mpo na Yesu Kristo,
Aliona miujiza ya Yesu Kristo.
mpe amonaki na miso na ye bikamwa oyo Yesu asalaki.
Aliona jinsi Yesu Kristo aliwafufua watu.
Amonaki ndenge Yesu azosekwisa bawei.
Aliona jinsi Yesu Kristo alibadilisha maji kuwa divai.
Amonaki ndenge Yesu asalaki mai kozala vino.
Aliona jinsi aligusa vipofu wakapata kuona.
Ndenge amonaki Yesu asimbaki bakoka mpe bamonaki.
Sasa na yeye kama mmoja wa Mafarisayo
Sikoyo ye na moko ya bafarisien
akaona kwamba kabisa huyu inawezekana si mtu wa kawaida.
nde amonaki te mutu oyo aza mutu ya bongo-bongo te.
Wao walijua kwamba wakati huo kulikuwa wachawi, hakuna mchezo, kulikuwa wachawi
Ere wana bandoki bazalaki mpenza, bazalaki ezalaki koningisa, oyo bazalaki koningisa mpe komona.
ambao walikuwa na uchawi wa kuona kabisa. Walikuwa wakiagua vitu vinafanyika.
Soki basali biloko mpe esalami.
Lakini huyu mchawi mmoja, huyu Yesu Kristo, aliwashinda kuelewa,
Me oyo kindoki ya Yesu Kristu bango bakokaki yango te.
kwa sababu aliona mambo yote ambayo anayafanya,
Mpo amonaki biloko nyonso Yesu azosala,
akasema huyu ni mchawi mkali sana,
alobi oyo eza kindoki ya makasi koleka.
na si mchawi wa hapa duniani huyu,
Mpe eza kindoki ya mokili oyo te.
inawezekana ni mchawi kutoka mbinguni
Ntango mosusu eza kindoki oyo euti na lola,
ambaye anaongozwa na Mungu mwenyewe.
oyo Nzambe ye moko nde azokamba ye.
Sasa kwa sababu ni mkuu,
Lokola ye aza chef,
ilimubidi kwenda usiku.
nde esalaki ye akende na butu.
Ujue mtu kwenda kumtembelea mtu mwingine usiku
Kanisa mutu kokende kotambola.
In his arms, I feel protected. In his arms, never disconnected. In his arms, I feel protected. There's no place I'd rather be. Falling in love with Jesus.
In his arms, never disconnected. In his arms, I feel protected. There's no place I'd rather be. Falling with Jesus, I'm falling in love with Jesus, falling in love with Jesus was the best thing I've ever, ever done. In your arms, in your arms, I feel protected. In your arms, never, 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 no. In your arms, I feel protected. There's no place I'd rather be. Oh Lord, there's no place I'd rather be. Ooh, there's no place I'd rather be. Yes. Ooh, I worship you. Oh, there's no place I'd rather be. Rather be, no, no place I'd rather be. No place I'd rather be.
Mopepe ebetaka, bato nyonso oyoki mongongo na yango, me esika mopepe wana ezowuta okoyeba yango te.
Wala hujui unakokwenda pia.
Mpe okoyeba esika nini mopepe ekei.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Na bongo na mutu nyonso oyo abotami na molimo.
Mpaka hivyo Nikodemo akasema, akajibu akamwambia, eti yawezekanaje kuwa mambo haya?
Nde Nikodemo alobi na ye, ekoki kosalama ndenge nini na makambo
Waliozaliwa,
Baoyo babotamaki na Nzambe eza na nzoto te. Nde elakisi Yesu alingaki ayebisa ye il faut abotama na molimo.
sababu hapo hapo 1 Yohana 1:12 inasema eti bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Nde Yohana 1:12 elobi baoyo bayambaki ye nde bazwaki makoki kobengama bana na Nzambe, mpona bango nde bandimeli Nzambe ya bosolo.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho,
Kobotama mbala mibale eza kobotama oyo libatisi mpe na kobotama na kati ya kobongola motema,
yaani kuacha dhambi zako.
kotika masumu na yo nyonso.
Tukiingia sasa kiroho,
Soki tokoti na kati ya molimo,
ni kutaka kusema ya kwamba
elingi eloba
yaani fikra zako za kizamani, fikra zako za dhambi zile,
bafoto na yo oyo nyonso ya kala, oyo ba makanisi na yo nyonso oyo ya kala ya masumu,
maisha yako ya kutenda dhambi,
oyo bomoi na yo nyonso ya masumu,
yaani ni lazima uyavute.
nde ebongi yo moko okanisa yango nyonso.
Yaani maisha yako yote ya giza tunazika,
Nde elobi todindisi masumu na yo nyonso ya kala, tokundi yango.
kisha unatoka ndani, unatoka, yani unafufuka, unapata maisha mapya.
Nde yango wana moto obimi sikoyo na mai, osekwi na bomoi ya sika. Haleluya.
Yale maisha yangu ya zamani ya kikite, ile ya kupigana barabarani, ya kupigana sijui wapi, ya kucheza miziki ya kidunia, ile naacha, nazika kabisa.
Bomoi na yo ya kala ya kobunda, ya kobina mabina ya ndenge na ndenge ya bapaye wana nyonso etikali na se ya mai.
Nachukua maisha mapya ya kumchezea Yesu Kristo.
Nde naye kozwa bomoi ya sika oyo ya kobinela mokonzi na ngai Yesu Kristu.
Nachukua maisha mapya ya kufurahia ndani ya Yesu Kristo.
Nde nazwi bomoi oyo ya kosepela na kati ya Nkolo.
Naacha maisha ya kutenda mabaya nikatenda mema.
Natiki bomoi oyo ya kosala masumu, na ye kozwa bomoi oyo ya kosala malamu.
Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili.
Nde kobotama mbala mibale. Haleluya.
Sio kuzaliwa mara ya pili.
Nde kobotama mbala mibale.
Ile kujipiga kifuani hivi mimi ni mimi inatoka kabisa.
Oyo komibetala tolo nga nde nga elongwe.
Kisha unabaki mtu mwenye kujishusha.
Nde oye kozala.
Every ruling king, you're the reason why we sing. You are the Prince of Peace, mighty God, how majestic is your name. On high. Hosanna. You are the Rose of Sharon, solid rock, Emmanuel. I love you, oh yeah. Hosanna. Lord, it's you alone who is worthy to receive all the honor and glory. O Lamb of God, who takes away my sins, I will sing your praise over and over and over and over again. Mighty God, oh, Sharon. I worship you, mighty King. I magnify you, Lamb of God. Emmanuel, I give you glory. Holy One, I extol thee. Jesus Christ, eternal King. Hosanna, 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 Hosanna. Ooh, oh, Hosanna. You are the rose of Sharon, solid rock. And I worship you, honor you. Hosanna. Prince of Peace, mighty God, how majestic is your name.
Jibu ya Nikodemo hapa anasema nini? Akasema hivi eti akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Huyo Nikodemo ambaye aliwaendea zamani, lakini naye alikuwa ni mmoja wao wa hawa Mafarisayo.
Me Nikodemo ye azalaki na moko na kati na bango.
Na huyu alimwendea Yesu Kristo, wakati tulisoma mbele, alimwendea Yesu Kristo usiku.
Na liboso tolobaki ye akendaki kokutana na Yesu na butu. Toyebi likambo ye asali.
Sasa soma 52, wakamjibu namna, walisema namna gani? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya?
Nde bayebisi Nikodemo, yo mpe obimi na Galilée.
Nani kakwambia kwamba huko Galilaya kulishaga kuwa mtu nabii?
Eske osi oyoki na Galilée ata mutu moko, profete moko asi auti kuna?
Ni kama vile Nathanaeli naye walipomuuliza, walipomwambia kwamba Galilaya kumetoka mtu Nazareti ambaye anaitwa kwamba ni mfalme, akasema huko Galilaya, huko Nazareti nako naweza kutoka mtu kitu kizuri.
Nde lokola Natanaele mpe bayebisaki ye na Galilea pauti profete moko, ya alobi te na Galilea, ntango mosusu na Jerusalem nde kopauti kobima moto malamu.
Akawaambia, wewe kunaweza kutokea kitu kizuri huko
Ya solo na Galilea eloko ya malamu ekoki kobima kuna?
Nazareti, huko kunaweza kutokea kitu kizima, nabii anaweza kutokea huko,
Nazarete, eske moto ya malamu profete akoki kobima kuna?
kwa sababu walikuwa ni kijiji kadogo sana kakudharauliwa sana.
Mpo ezalaki mboka oyo bazomona yango ya pamba.
Na hapa nao hawakuamini kwamba huko kunaweza kutokea nabii.
Bango mpe bandimaki na mboka oyo pakoki kozala mokonzi ya mibeko mpe profete.
Na wakaona kwamba, wakaona huyu Nikodemo na yeye alishabadilika huyu.
Nde baye komona Nikodemo asi alongwe na kati na bango, achange.
Haiko yule Nikodemo ambaye tulikuwa tunamjua huyu.
Eza oyo Nikodemo oyo babandaki koyeba te.
Sasa tukisoma Yohana 19
Soki otangi na Yohana 19
39,
na 39,
utaona kwamba Nikodemo tena alikuwepo wakati wa kumzika Yesu Kristo.
Na kutenda miujiza kwa ajili ya maisha yake. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba, tunakushukuru mfalme wa amani. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.